Hatimaye Diamond Platnumz amekutana na producer wa nchini Marekani Swizz Beatz ambaye hivi karibuni ameonyesha kupenda sana anachokifanya. Unakumbuka ambavyo ametoa support kwa ngoma ya Meja Kunta pamoja na Lavalava itwayo Wanga, lakini pia alitoa shavu kwa wimbo Gere wa Tanasha Donna ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa Diamond pamoja na meneja wake Babu Tale amekwenda Los Angeles Marekani, na hapa katika Instagram muda mfupi uliopita Diamond Platnumz ameweka picha takriban 5 akiwa na producer huyo studio na kuandika "Zone zone with the king. He makes me feel like I'm in Tanzania now. I feel like LA is my second home already. The real Swizz," na kuweka emoji hizo za fire. Na unaona kabisa kwamba wana chemistry fulani hivi na respect kubwa sana ambayo Swizz anayo kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Swizz ameweka picha kadhaa takriban 5 pia hizo hizo za Diamond Platnumz. Katika picha moja ameandika tu zone na nyingine akisema Diamond Platnumz the big guy na zingine akiwa studio. Na kuna jambo bila shaka litafanyika kwa sababu tayari ameonjesha kionjo cha remix ya wimbo wa Meja Kunta Wanga ambao kikweli ameonyesha kupenda sana style ya Singeli. Unakumbuka hata Alicia Keys pia alikuwa anaucheza wimbo huo studio. Na vile vile ukaribu huu wa Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz haujaanza siku za hivi karibuni baada ya Gere na Wanga, lakini huko nyuma pia mara nyingi sana ulikuwa ukiona jinsi ambavyo Swizz ana comments katika page ya Diamond Platnumz, labda akienda kwenye show fulani na akawa amejaza watu, utaona anaandika King na vitu kama hivyo. So wamekutana sasa hivi, bila shaka katika hiyo studio patafanyika jambo. Tunasubiri kwa hamu kuweza kujua nini exactly ambacho Swizz pamoja na Diamond Platnumz watakifanya. Lakini hii ni hatua kubwa sana kwa Diamond kwa sababu Swizz Beatz ni producer anayeheshimika mno na kila mtu Marekani. Yaani level yake ni level akina Dr. Dre, akina Timbaland, akina nani, na ni mtu ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa. I mean, ukishafanya kazi na Beyonce na wasanii kama Jay-Z, nani mwingine ambaye huwezi kufanya naye kazi? Kwa hiyo Swizz yuko huko, ni tajiri, amemuoa Alicia Keys ambaye pia ni mwanamuziki anaheshimika. Kwa hiyo kikweli urafiki huu ama ukaribu huu wa Diamond na Swizz utazalisha vingi, kwa sababu anaweza akamconnect pia na watu ambao ingekuwa sio rahisi kwake mwenyewe kuweza kuwapata. Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwa Diamond, lakini pia kwa mashabiki wake na Tanzania kwa ujumla. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.